Angalia bantuadventurestv.
Hili neno Manyara maana yake ni nini?
Ndio. Neno Manyara limetokana na lugha asili ya Kimasai. Wao wanasema Imanyara. Imanyara ni mmea mnaoona hapa. Mmea huu Wamasai walikuwa wanautumia kwa kutengenezea uzio wa kuhifadhi ng'ombe. Mmea huu kama mnavyoona ni mzuri na ni mrahisi kupandwa. Ukihitaji kuupanda, unakata tu tawi, unaenda unalipandikiza juu ya ardhi na kumwagilia maji, alafu inaota vizuri. Ndivyo walivyokuwa wakifanya wenzetu wa Masai. Sasa tunavyosema Manyara au Lake Manyara, neno Manyara limetokana na huu mti. Na umeniuliza vile vile Lake Manyara. Ni Lake Manyara, neno lake limewekwa pale kwa sababu ni neno vile vile la Kizungu, maana yake ziwa. Sasa ziwa, kwa nini ziwa? Ni ziwa kwa sababu hii hifadhi ilivyoanzishwa mnamo mwaka 1960 ilikuwa ina ukubwa wa kilomita za mraba 330. Kwa hiyo kilomita 220 zilikuwa zimechukuliwa na ziwa. Kwa hiyo 110 ndio zilikuwa ni nchi kavu au sehemu yote ya forest unayoiona ambayo kwa kizungu inaitwa underground water forest. Sasa
Kwa maana ya kwamba kuna maji chini.
Ndio, kwa sababu ya hii ziwa kuchukua nafasi kubwa kuliko sehemu zingine zote kwa wakati ule, ndio maana waliita Lake Manyara. Sasa uliniuliza tena kwamba kuna mkoa wa Manyara. Mkoa wa Manyara hauna uhusiano wote na hii hifadhi ya Lake Manyara au hifadhi ya Manyara. Ule ni mkoa na hii hifadhi iko ndani ya mkoa wa Arusha. Ndio.
Huu mti unaonekana kama unaota, ni mti wa kuota jangwani.
Ndio.
Kwa hiyo neno Manyara ni kwamba hawa walitoa jina tu kwenye mti.
Ndio. Ndio, jina lilitoka kwenye mti, na huu mti ulikuwa unawanufaisha wao zaidi kwa kutengeneza uzio ili waweze kuhifadhi ng'ombe kama nilivyosema.
Katika Kimasai Imanyara ina maana gani?
Ina maana ya huu mti.
Ina maana ya huu mti. Lakini neno lenyewe halina maana zaidi ya pale.
Ya huu mti. Halina maana zaidi ya huu mti.
bantuadventurestv.